So first step iliyomfanyia Bwana Yesu afufue Lazaro,
So the first thing that made Lazarus be resurrected, he's dead, he can't hear,
amekufa, hasikii tena, hawezi kutenda jema tena,
he cannot do anything good,
hawezi kuungama dhambi tena.
he cannot confess his sins anymore.
Lakini kilichomfanya afufuke wakati yuko hai, alikuwa rafiki wa Bwana Yesu.
But what made him resurrect, when he's alive, he was a friend of the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa akitembea huko na huko, anajua Yesu anasema nisifanye hili.
When he was walking here and there, he knows that Jesus told him not to do this, to love brethren, to honor parents, to follow peace with all people.
Nipende ndugu, niheshimu wazazi, tafute kwa amani na watu wote. Anajua uzinifu ni dhambi, nisichukie watu.
And he knows adultery is a sin. I shouldn't hate people.
Amen.
Amen.
Ndio kifo kilipokuja, Yesu, haleluya, akasema nitaenda kumfufua.
So once death came, Jesus, hallelujah, he said he'll go and resurrect him.
Step ya pili,
The second step,
hawezi kuamini tena,
he can no longer believe,
lakini dada zake Martha na Mariamu, imani walikuwa nayo kwa Bwana Yesu,
but his sisters, Martha and Mary, they had the faith in Jesus, the faith that has no end.
imani isiyo na kikomo. Wamemuita Bwana Yesu, amechelewa kuja, tangu Lazaro ni mgonjwa mpaka amekufa.
They have called Jesus. He's late to come. Lazarus is sick until he's now dead.
Wamejua hapa ni basi sasa, maana kifo ndio mwisho.
They have known now it's all gone because death is the end.
Hata wamezika ni siku ya 4.
They have buried and it's even the fourth day.
Yesu ndiye huyo anakuja sasa.
Jesus, he was now coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui hiyo safari ya Yesu kwenda kwa kina Lazaro ilikuwa ya siku ngapi?
I don't know for how many days Jesus had to travel because he stayed for 2 days before he went and told his disciples, now let's go.
Maana nasema alikaa siku 2 tangu aitwe kabla hajaenda. Ndio akawaambia wanafunzi wake twendeni sasa. Kuonyesha hiyo safari ilikuwa ndefu hii.
Showing that that journey was so long.
Au humo njiani alikuwa na ushuhuda.
Or he had so many testimonies on his way.
Hata anafika huko ni siku ya 4.
And when he was getting there, it was the fourth day
Tangu afe azikwe ni siku ya 4.
since he died and he was buried.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilicho cha pili kilichofanya afufuke Bwana Yesu,
The second thing that made Lazarus resurrect, he was dead.
amekufa, hajui kuzungumza, hajui kuhubiriwa tena, hata akahubiriwa hasikii.
He can't talk. He doesn't know being preached to. Even though he's preached to, he doesn't hear.
Maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Because faith comes by hearing the word of Christ.
Lakini dada zake walio hai, imani yao, haleluya, imani ya dada zake
But his sisters were alive. Mary, their faith. Hallelujah. The faith of their sisters.
kule kwao wamemuita Bwana Yesu
Meaning that they had called Jesus
na amechelewa kuja, hakuwafanya wanungunike, hakukuwafanya wakose imani na yeye,
and he was late to come. It didn't make them murmur. It didn't make them lack faith in him.
hakukufanya wafadhaike, mbona tumemuita hakuja,
It didn't make them be dismayed because he didn't come.
hakukuwafanya wachukie waone labda hatupendi.
It didn't make them hate and feel that they are not loved.
Amen.
Amen.
Maana wale waliotuma walienda,
Because those who are sent, they went.
hata wakaja wakasema tumefika huko, tumemwambia,
And they said that we have told him.
na akakosa kuja, mpaka anaingia hapo ni siku ya 4 ameoza.
And he didn't come. And he's coming there on the fourth day when he has decayed.
Lakini kule kuchelewa kwa Bwana Yesu hakukumfanya Mariamu na Martha wakose imani na Bwana Yesu.
But the lateness of Jesus didn't make Mary and Martha to lack faith in Jesus.
Kule kwamba hata Yesu ndugu yao amekufa, hata wamemzika, na mwalimu tulimuita na hakuja.
That their brother is dead and they have already buried him. And we called the teacher and he didn't come.
Sasa waseme basi ni mwalimu gani huyu?
So they say, which kind of master is this?
Hata wakate tamaa na mwalimu.
So that they despair in him.
Yesu bado walimuona ni wa kuokoa huyu.
Jesus, they saw him as a saving one.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno imani hiyo sasa.
That's faith.
Amen.
Amen.